Mtazamaji wa Mandai Online TV, taarifa hii imetufikia hivi punde na tukaona tukufikishie taarifa hii usipitwe. Jina langu mimi ni Billy Daima. Taarifa inamhusu Shafii Dauda kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na TFF kupitia ukurasa wao maalum wa Instagram, yani Tanzania Football Federation, huko wameandika taarifa kwa umma. Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15, 2022 ilisikiliza shauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shafii Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawaiju Gatara ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Biashara United ya Mara. Wawili hao walilalamikiwa na sekretarieti kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 4a pamoja na kifungu cha 75 kifungu kidogo cha 5 vya kanuni za maadili ya TFF toleo la 2021, pia kwa kukiuka kifungu cha 3 kidogo cha kwanza cha kanuni za utii za TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti, na wakati taarifa hiyo inachapishwa Februari 8, 2022 alikuwa safarini kutoka Cameroon kurudi Dar es Salaam, hivyo hakupata nafasi ya kuhariri. Shafii Dauda amehukumiwa kwa kosa hilo la kutoa taarifa isiyo rasmi, taarifa ya uongo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kuto kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya shilingi milioni 6. Shafii ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF anapata adhabu hiyo ikiwa ni kutokana na kuchapisha chapisho hilo, lakini mwenzake ndugu Gatala yeye anapata hukumu ya kuto kujihusisha na mpira wa miguu maisha kutokana na kosa lake la kupeleka masuala ya mpira kwenye mahakama za kawaida, ambapo alipeleka kesi ya kupinga uchaguzi wa Biashara United ya Mara usiendelee, huku akijua hicho ni kinyume na sheria za mpira wa miguu. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na wakili Kichere Mwita wa Isaka ambaye ni mwenyekiti kamati ya maadili TFF Februari 16, 2022. Jina langu mimi ni Mr. Kibaoni, hii ni Mandai TV.